لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه الهادي إلى طريق سوي، صلى الله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Ndugu zangu katika imani, juzi nipo restaurant moja, nimekwenda kunawa mikono na sabuni kabla sijala. Yale mabomba ni mabomba ambayo yakiwekwa hapa msikitini mpaka salatul maghrib, katibu atalazimika mtambani kununua koki nyingine. Jamaa anamsikia anasema, wanatuwekea koki za wazungu. Why koki za wazungu? Kila kitu mzungu. Hivi ni sahihi kila kitu mzungu? Ni sahihi? Hivi nyinyi Waislamu wenzangu na Waafrika wote mnafahamu kwamba wazungu ndio wamesema asili ya mwanadamu ni nyani? Na watoto wetu wanafundishwa primary asili ya mwanadamu ni nyani kutoka kwa kafiri Darwin. Kafiri amepinda Darwin, Mungu amlani. Mungu amlani Darwin. Mungu amlani Darwin. Mungu amlani Darwin. Asili ya mwanadamu ni nyani. Na leo mpaka kuna syllabus in this country, katika nchi hii, kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. My friend, babu yangu mimi si nyani. Syllabus imeandikwa na timu maalum kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, na mwalimu analeta points, mwanafunzi anashuka. Tena mwalimu ameweka ima katika marking scheme au scheme of work, ameweka baadhi ya vipengele. Asili ya mwanadamu ni nyani. Na kuulizeni swali, nani anaweza akasema yeye ni nyani? After sala anyoshe mkono aje hapa na achukuliwe cameras. Naomba viongozi wa nchi upande wa Wizara ya Elimu, naomba mnisikilize, na dada yangu Muha mwenzangu, mawazo kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, anayeeneza propaganda hizi yeye mwenyewe ni nyani. Teacher anayefundisha topic hii yeye ni nyani, na wale waliotunga ile syllabus, baraza hili, nyani. Na wallahi naapa, nawaambieni, nipo ndani ya Tanzania, nyie manyani hamuwezi kumkufuru Allah, hamuwezi kumkufuru Allah. Tupo hai, tutakula sahani moja na nyinyi, nyie ni manyani. Nawauliza, mimi ni mwalimu, mwaka wa 40 unafundisha. Mwalimu mwenzangu unafundisha topic hii, mwanafunzi baada ya kufundisha akakuuliza swali, teacher, wewe mwenyewe ni nyani? Mwalimu utamaindi, utasema mimi sijaenda huko, lakini mtoto amekusikia umemfundisha kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Ngoja niwaambie mnavyokuwa mmefeli. Mwaka juzi katika bonde la Olduvai, nadhani sijui Arusha huko, mliambiwa fuvu la mwanadamu wa kwanza limekutwa Arusha, na vyombo vya habari waliandika namna hii.
Hawa ni waongo na Ibilisi anajua ni waongo. Nataka kuna kutuambia fuvu la kwanza la mwanadamu, Mtume Adam alikuja Arusha. Hawa ni wahuni. Hawa ni wahuni, wahuni katika historia. Hawana adabu kwa Mungu na Mtume. Ndio maana nimewaambia kafiri kapinda. Kafiri kapinda. Niwaambieni kitu kingine. Marekani ya Kusini unakwenda Haiti au Haiti, unakwenda Trinidad, unakwenda Tonga. Swali, babu yake Tyson, babu wa Tyson, nani aliyempeleka Marekani? Ni mzungu. Kwa nini Waarabu wameleta utumwa? Kila anayeonekana na nywele za Kiarabu, Mwarabu, hao ndio walioleta utumwa. Kwa nini ni Mwarabu? Kwa nini ni Mwarabu? Kwa nini si mzungu? Kwa nini ni Mwarabu? Behind ya Mwarabu kuna Uislamu. Maana yake ni kwamba Uislamu umeleta utumwa. Aliyempeleka Tyson kule wakina Evander, iangalieni Haiti. Haiti wale ni waha kabisa, waha kabisa, weusi. Weusi kabisa. Swali, aliyewapeleka waha wale Haiti nani? Swali. Brazil. Brazil wale ni watumwa. Trinidad ni watumwa. Nani aliyewapeleka kule? Je, Mwarabu? Sio Mwarabu.